Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mahusiano ya Harmonize pamoja na mwanadada Kajala kwa sasa hivi kama vile penzi lao wamerenew, kama ni simu tunaweza kusema wameiupdate. Sasa penzi lao zito limeweza kuanza upya na Kajala tayari ameshaingia Konde Gang bwana, yani ameshafika nyumbani kwa msanii Harmonize na maisha mengine yanaendelea. Sasa Kajala alikuwa amekaa kimya sana kwa muda mrefu na hajawahi kuongea tangu penzi lao hilo liweze kurudiana. Sasa siku ya leo ameweza kufunguka wazi kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuandika caption nyingi sana kumuhusu msanii Harmonize, lakini pia kuahidi kuwa penzi lao hilo haliwezi tena kuvunjika mpaka hapo atakapokamilisha ndoa yao, lakini pia kifo ndicho kitu ambacho kitawatenganisha wawili hao. Sasa Kajala ameonekana akiwa na furaha sana akiwa pamoja na msanii Harmonize, lakini pia amefurahishwa sana na kile kitendo cha Harmonize kuweza kujishusha kwake na kumuomba msamaha, na baadaye akaamua kumsamehe na mahusiano mengine yanaendelea. Sasa kubwa zaidi, mashabiki wa mziki wa Harmonize wameweza kufurahishwa sana na swala hilo, kwa sababu tunafahamu Kajala anapokuwa katika himaya ya Konde Gang Village, mambo mengi sana yanafanyika ikiwemo mziki wao ambao unaenda mbali zaidi, lakini pia msanii Harmonize anakuwa anafanya vizuri sana katika mziki wake. Sasa mashabiki wa mziki wa Harmonize wameweza kucomment, lakini pia kuweza kufurahishwa na kitendo cha Kajala kuweza kurudi mjengoni, kwani tunafahamu hapo nyuma Harmonize aliweza kumruhusu Kajala awe meneja wake, na hivyo basi kwa sasa hivi amerudishiwa cheo chake cha kuwa meneja katika mziki mzima wa msanii Harmonize, na hivyo basi ni mtu ambaye ataenda kufanya vizuri sana, kwa sababu tunafahamu hapo nyuma kwenye mziki wa Harmonize Kajala alivyokuwa meneja, aliye mziki wa Harmonize ulikuwa unaenda mbali zaidi, lakini pia alikuwa anafanya vizuri sana kwenye mziki wake, kwani Kajala ni mtu ambaye alikuwa anasimamia sana masuala yake ya kimziki vizuri. Sasa siku ya leo Kajala kubwa zaidi ameweza kufurahishwa sana na kitendo cha yeye kuweza kufika Konde Gang Village kwa mara nyingine, lakini pia kuweza kurudiana na msanii Harmonize, na akaweza kufunguka wazi na kusema kuwa yeye pamoja na Harmonize ni watu ambao wanapendana sana, na walipoachana sio kama waliachana, bali walikuwa wanaendelea kuwasiliana, lakini pia Harmonize alikuwa anaendelea kumpigia simu na yeye alikuwa anaziokota kama kawaida. Ni mitandao ya kijamii tu inayovujisha taarifa ya uongo kuwa yeye alikuwa aokoti simu za Harmonize. Sio kweli, yeye na Harmonize wanapendana, lakini pia hata Harmonize alipokuwa na Posh Queen, basi Kajala alikuwa bado anawasiliana na msanii Harmonize, kwa sababu Harmonize anampenda sana mwanadada Kajala, na ndiyo maana hawezi kuwa na mwanamke yeyote zaidi ya Kajala. Na hapo baada ya kuachika na Posh Queen, jicho lake la kwanza lilikuwa ni kumwangalia Kajala na kumwomba msamaha, lakini waweze kurudiana, na kwa sasa hivi tayari wamerudiana. Na furaha kubwa ya Kajala ni kuhusiana na kuweza kuendelea kusimamia kazi za kimziki za msanii huyo ambaye ni Harmonize, na anaamini atafanya vizuri sana ndani ya mwaka huo unaokuja 2025. Tujikumbushie hapo nyuma, kabla ya Kajala ambaye amedumu sana kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize na wameachana, lakini pia wamekuja kurudiana kwa sasa hivi. Ukiangalia mwanadada mwingine ambaye aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Harmonize na wakatokea kudumu sana tofauti na Kajala, ni yule Mzungu Sara. Mzungu Sara ni mtu ambaye alidumu sana kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii Harmonize tangu yuko WCB mpaka anaondoka WCB. Unaambiwa yule Mzungu Sara ndiye aliyemsaidia Harmonize kuweza kumfungulia Konde Gang Village, lakini pia magari yote ambaye anamiliki Harmonize, lakini pia nyumba ambayo anaishi Harmonize, yule Mzungu Sara aliweza kuigharamikia kila kitu. Yani Harmonize ni mwanakaka ambaye ana bahati sana ya kuweza kupendwa na wanawake ambao wanajitambua. Ukiangalia Mzungu Sara aliweza kumpa mafanikio makubwa sana Harmonize kwenye mziki wake, lakini pia kimaisha. Na hapo walipoachana, Mzungu Sara hakuwa na iana wala na mambo mengine, aliamua kuachana naye na kumwachia kila kitu ambacho Harmonize anakimiliki, ambacho Mzungu Sara aliweza kutumia jasho lake kuweza kukitafuta pamoja na msanii Harmonize. Ukiachana na Mzungu Sara, lakini pia kuna Jacqueline Wolper ambao pia walidumu kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu, Harmonize akiwa WCB, lakini penzi lao alikuweza kudumu sana kwa muda mrefu kwa sababu kipindi kile ikumbuke wazi Harmonize ndo alikuwa anajitafuta, lakini pia alikuwa hana kipato kizuri zaidi kwa sababu alikuwa chini ya under record label ya WCB Wasafi chini ya CEO msanii Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi tukiangalia msanii Harmonize amejipata, Na ndiyo maana anapokuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanadada huwa anawanunulia zawadi mbalimbali, ikiwemo zawadi zake kubwa, anapenda sana kuwanunulia magari. Kajala aliwahi kudate na Harmonize hapo nyuma na akanunuliwa Range Rover mbili, lakini kicha kushangaza mahusiano ya Harmonize na Posh Queen, Posh Queen hajaweza kuambulia kitu chochote zaidi ya pesa. Yani Harmonize hajawahi kumnunulia zawadi ya aina yeyote, na hiyo imeweza kutupa sababu kubwa zaidi kuwa Harmonize, kuna uwezekano mkubwa Harmonize na Posh Queen ni watu ambao walikuwa hawapendani, yani watu ambao walikuwa wanaishi tu ili siku ziende na mitandao ya kijamii ijue tu Harmonize ana relationship au mahusiano. Tofauti na hapo hakuna upendo ndani yake. Lakini mtu ambaye amewahi kudate na Harmonize na akafanikiwa kumpata zawadi nyingi sana ni mwanadada Kajala. Kajala ndiye aliyofanikiwa kuweza kupata zawadi nyingi sana, tofauti na hao wanawake hapo nyuma ambao wamedate na Harmonize kwa kipindi kirefu, wengine kwa kipindi kifupi, lakini hakuna kitu chochote ambacho wamekipata. Mzungu Sara hakuna kitu ambacho alikipata kwa Harmonize zaidi tu ya yeye kuweza kumpush na kumsababisha Harmonize kuweza kutoka WCB na kuweza kufungua Konde Gang yake, ambayo hiyo Konde Gang 75% Mzungu Sara ndiye ambaye alimgharamikia. Lakini Jacqueline Wolper pia hakuweza kufaidika sana na Harmonize kwa sababu Harmonize kipindi kile alikuwa hana maokoto ya kutosha. Sasa Kajala amekuja kwa Harmonize kipindi ambacho Harmonize amefanikiwa tayari na ndiyo yeye ambaye anamenya. Sasa ukiangalia hapo kwa ukaribu tuna cha kujifunza sana wanaume au wadada, kwa sababu gani unamfanyia mwanaume kitu kama Mzungu Sara alivyofanya kwa Harmonize, amemfanyia kila kitu, lakini mtu ambaye anakuja kuzivuna zile mali ambazo waliweza kuzitafuta na Harmonize ni mtu mwingine tofauti ambaye ni Kajala. Sasa Kajala ndiye amekuwa mwanamke wa kipekee sana ambaye ameweza kumfanya Harmonize akaweza kumpenda, lakini pia akamfanya Harmonize aweze kujihisi yuko katika dunia ya mapenzi. Sasa Kajala amefurahi sana siku ya leo na kuweza kuandika kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye na msanii Harmonize wana malengo makubwa ikiwemo kufunga ndoa, lakini pia swala kubwa ambalo wameweza kuwaidiana wawili hawa ni kutokuachana kabisa. Yani ni watu ambao wanahitaji kuwa na mahusiano ya kimapenzi ambao ni strong, lakini pia anaamini kabisa kwa sasa hivi yeye ameshaitwa bibi na hivyo Harmonize atakuwa babu Amara, na hivyo basi hawataki tena kufanya mambo ya kitoto. Ndoa iko njiani inakuja, lakini swala kubwa ni wao kuendelea kudumu katika mahusiano yao ya kimapenzi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Kajala kuweza kufunguka kwenye mitandao ya kijamii kuwa wana malengo makubwa ikiwemo kufunga ndoa, lakini pia kutokuachana moja kwa moja, yani wakaendelea kuishi moja kwa moja ili kuweza kupata watoto, lakini pia kumlea mjukuu wao ambao ni Amara na wajukuu wengine ambao watakuja? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya Bongo Choice, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine ya mwao chao.